Kuna watu mpaka sasa hivi wanatusumbua kulingana na hiki ambacho mimi nakizungumza. Katika maisha tokea unapozaliwa, epuka sana kuruka stage. Kwa sababu unapozaliwa kuna stage ya kutambaa nini, kuna stage ya kwenda shule, kuna stage ya kucheza na wenzako, kuna stage ambayo ile stage ya balee sasa, yani unatamani tu kuapproach kila mtu, yani kuna stage ukitoka hapo stage ya chuo kula bata, yani vitu kama hivyo.
Yaani
Kuna stage ambayo inabidi upige sana sound watoto wa kike, yani kuna stage ambayo inabidi uzifate. Kaka, usipofata flow ya stage kwenye maisha yanavyokwenda, ukaruka stage katika mwanadamu huwezi kucomplete maisha kama uliruka stage. Kuna stage ambayo uliruka utairudia tu.
Alafu mbaya zaidi,
Ushaona kuna wazee walevi, wazee watoto uza.
hey! Wewe
Wewe unakuta kipindi ambacho tunaruka debe, kipindi ambacho tunafukuzia bebe, wewe ulikuwa unajifanya unafata misingi.
ya kusoma
Haya, umepata hela uzeeni huko, kila kitu unaanza kutosumbua. Na uko umeshaipitia ile stage, hata ukipata hela haitokusumbua. Kwa kuna watu wanapitia vitu kwa sababu ya kuruka stage.
kwenye maelekezo uliyotoa, mimi na mifano. Mimi nimeishi kwenye mazingira ya kundi kubwa sana la watu ambao wameruka stage
Ambao ndo unakuta unakaa nao.
na bado ninaishi nao.
Kwa nini unakaa na watu waruka stage?
Yani mimi ni nakaa nao
Uliwagundua vipi wameruka stage?
kwa sababu wanafanya vitu ambavyo mimi nilikuwa navifanya form 2. Una bila kuangalia kusema hii kitu mbona mimi nilifanya form 4?
Mimi kwa mfano
Kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani wewe yani mimi natoa mifano ambayo ni halisi. Wewe tuongee tu ukweli. Wewe haiwezekani umekaa na mtu ambaye ana elimu ya juu kabisa, sipendi kusema hivyo vyeo. Lakini elimu ya juu kabisa, yani ni mtu ana heshima zake, ana mvi na nini. Yani ndo anaanza, mtu ana miaka 60 ndo anaanza kujifunza kuvuta sigara. Wewe mtu
Shangaa huyu vipi?
umeangalia
Kuta mzee na miaka 60 kaka anazijua step za mapiano.
huko sasa, hiyo ni burudani.
Kuna burudani zingine zinaenda na umri.
Hizo steps za mapiano.
Wewe kila siku unamuona kwenye sehemu za starehe ana approach vitoto, ana dance nini? Wewe bwana, hapana bwana Casto. Kuna vitu bwana unatakiwa umeshavivuka. Kwa mfano mimi nakwambia, hawa ufuatilia research ndogo tu. Wewe fuatilia ama dingi dingi wasumbufu hawa. Dingi unakuta badala ya kutulia na familia home, yupo kwenye viwanja vya starehe tu. Ana jump jump no position. Mara unamuona yupo kwa DJ anatunza, mara anampigia kelele counter, mara akamshika kiungo dada alipobaa pale. Yaani ni vurugu mechi, huyo mzee mfuatilie.
Vitu ambavyo kwa wakati tuko chuo
Stage yake ya kuanzia hapa O level mpaka chuo, kuna step alizivuka hapa za hayo maisha ya kujiachia achia hayo.
hivyo vitu vya kukimbizana na mabamedi si nini nini. Ni vitu zilikuwa form 5 form 6 huko.
Chuoni huko. Una hela ya kuendo nani? Una mabebi wangu ya Bahamedi.
Hii kitonga hiyo.
Watu chuo ni kijana ambaye anaangalia, bwana mimi hapa kama sina hela ya boom basi namtegemea mzazi. Ila mzazi anaonipa siku zote aga akitoshelezi. Nafanya nini?
Haya, unatafuta mama ntilie.
Ndio maana kuna kipindi mtu anaweza kushangaa una date na mama ntilie, unatafuta mfanyakazi wa ndani una date naye. Lakini mfanyakazi wa ndani unakuwa una date na mfanyakazi wa ndani wa familia ya kishua. Ya unajua kabisa huyu kwenye muda wa msosi, lunch ikitoka tu kwenye familia yao ataniibia cha kwangu ataniletea. Ishi kwa misingi.
Hizo ndio zilikuwa tekniki zako.
Of course mimi chuo nilikuwa na mbinu nyingi.
Mbinu za kivita za baba.
Maisha ni strategies. Mimi nakwambia maisha ni misingi. Kwa hiyo sasa ile stage kwa sababu umeshaipitia umeimaliza, huwezi kuirudia bro.
Mimi katika vitu namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijafanikiwa kuruka stage hata moja.
Mimi lazima niseme tu ukweli.
Mimi sijafanya vitu viwili tu ambavyo siwezi kuvisema ulia.
Mimi nilishafanikiwa. Mimi nilishafanikiwa kipindi hicho jamani, mpenzi wangu samahani, ujana tu. Kipindi niko advance. Mimi nilisoma shule ya boarding. Ambapo boarding yenyewe hapa pada. Sitaji ni wapi, ni hapa mbele tu. Sasa Ile shule ilipo inazungukwa na nyumba nyingi sana za washua. Yaani yale mazingira yake. Ina nyumba nyingi za washua, alafu ile shule ilipo mtaa kama watatu, mtaa ule wa washua kuna mama alikuwa na hosteli yake. Hiyo hostel ndo wanafunzi sawa mikoani mlikuwa mnakaa pale. Kwa sasa mimi nikaanza kula chaka kwenye ile hostel na chini na chini. Sasa kuna kipindi umekuja na noti ikaisha. Naishije mjini da sio kwetu. Hapo nimetoka Mwanza mjomba. Kuskuti kuskuti kuskuti. Kwa mbili mbili vitu havikai. Nikaona sasa hapa nipate akili ya kuzaliwa nayo. Kupiga research, kuna nyumba moja kali sana ilikuwa pale kwetu pale. Yaani ile hostel kwa pembeni palikuwa, yani kwa nyuma yake palikuwa na nyumba kali sana ya gorofa. Kuchunguza chunguza, wana beki tatu. Na si haba alikuwa
Mashallah.
Nilichofanya kwa sababu ya kipindi kile kweli maisha magumu, msosi uelewi, nikamapproach dada. Sinajua swaga dada naye hawezi kuruka. So mwanafunzi tena. Lakini kiukweli nampa big up sana yule dada, sijui yuko wapi, lakini alinivusha mwaka mzima kwa kunipatia misosi ya nyumbani kwa bosi wake.
Mwaka mzima ulivuka.
Kaka wakileta baga, mimi kipande cha baga ninacho.
No. Wewe hapa.
Asubuhi ilikuwa ni maporopocho manjari. Ila wabongo walivyokuwa washenzi na wanafiki, watu wakanionea wivu, wakamshtakia dada kama mwenyewe.
Wala MC mkaruka stage jamani. Zingatieni maelekezo binafsi.
Yani maelekezo binafsi jamani, usiruke stage, kwa sababu ukiruka stage kuna muda utafikia utasumbua tu wenzako.
Mimi niligeuka kuwa mwalimu chuoni wakati niko chuo. Yaani ni mwalimu chuoni wakati niko chuo.
Wewe ulikuwa lecturer?
Nisikilize mimi, shauri yako.
Somo gani?
Wewe utajijua.
Wonders shall never end. Maelekezo binafsi, tunafunga kikao.